Na bado tuna kama alivyosema, tupo pamoja katika Sports Arena, na kama alivyosema Mwanaidi, tunakwenda kumsikiliza sasa Patrick
Rweyemamu.
Ni kweli tumeweza kufanya mazoezi ya kurudisha mwili kwenye utimamu wake, kwa maana ya kwamba tumefanya mazoezi mazuri mazuri leo asubuhi, na sasa hivi tumepumzika kuelekea session ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu na Biashara.
Pengine kwa ujumla hali ya kikosi, meneja Rweyemamu, wachezaji wako sawa?
Ni kweli ni jambo la kushukuru, kwamba hata waliokuwa injury wanazidi kupungua, kwa maana ya Mzamiru naye ameweza kuanza mazoezi na wenzake rasmi. Kwa maana hiyo ni kwamba mchezaji pekee ambaye tunaye ambaye anaendelea na matibabu ni Miraji Athumani. Kwa hiyo wachezaji wamezidi kuongezeka, kwa hiyo wigo na upana wa kikosi umezidi kutanuka.
Na bila shaka ukimtazama mchezaji mmoja mmoja hivi sasa anapambana,
Ni kutambua wajibu wao, ni kuangalia wapi tulikosea, wapi tunatakiwa kurekebisha, na vile vile kuwapa furaha wapenzi na wanachama. Ni moja mpira hauwezi kuwa siku zote ukawa katika level ile ile kiukweli, lakini kwa sasa hivi nadhani pesi yetu inaonyesha kwamba utimamu umekamilika na labda na mabadiliko ya mwalimu sasa yameanza kufanya kazi. Maanake kitu kinahitaji muda, haiwezi kuonekana kwamba immediate baada ya kufanya mabadiliko kila kitu kinaweza kikafanyika kwa wakati sahihi. Sasa hivi nadhani watu wanaanza kuelewa nini tunahitaji, nini tunataka, ni burudani na vile vile kupata ushindi.
na hata muonekano pia wa benchi la ufundi, amani imetawala.
Siwezi kusema amani. Ukisema amani imetawala maana yake kulikuwepo kuna ugomvi. Hapo ndio maana nashindwa kulielewa, lakini ni kwamba angalau mtu unajua unakuwa na furaha pale ambapo unaona kile unachokitaka kinapatikana na kinaonekana.
Kwa ujumla, kocha Sven anaizungumziaje ligi na ugumu wake mpaka hivi sasa? Nini amejifunza? Manake wewe ndio meneja wa klabu,
Sasa kuna mambo ya kujifunza, kuna issue personal, kuna issue tactical, lakini ni kwamba naamini kwamba yeye anaweza kulijibu sahihi yeye mwenyewe muhusika, lakini mimi siwezi kumzungumzia. Iwapo kumzungumzia kiufupi ni kwamba ameona kuna changamoto nyingi, hasa hakuna mechi ndogo. Kwa hiyo kila mechi kwa timu zetu kubwa hizi ni za kupambana na kuhakikisha kwamba unapata matokeo.
na amejifunza kuwasikiliza wazawa.
Mwanzo alikuwa wasikilizi wazao.
Ndio maana nimeuliza hiyo.
Namchokonoa hao nadhani anaweza akajibu mwenyewe, lakini sidhani kama kuna matatizo ya level hiyo. Huko tulishapita tugaje huko tunakuelekea.
Patrick Rweyemamu, huyo meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuelekea mechi yao na Biashara ya Mara.
Yote kwa yote, tutarajie mchezo wa namna gani? Wanaenda kukutana na Biashara na wako ambao wanaweza wakaiunderrate Biashara kuona kwamba ni timu ndogo. Vipi, wana ubavu wa kuweza kuistopisha Simba?
Ni mchezo wa mpira wa miguu. Huwezi ukakaa hapa ukasema kitu, yani kuna matokeo hayawezekani. Yani utaonekana kidogo wewe basi mchezo wa mpira wa miguu umeanza kuujua jana. Kwa hakuna matokeo ambayo yanashindikana. Kila matokeo yote yanawezekana. Biashara lazima watakuwa wanakaa nyuma. Useme uende sasa hivi moto kwa moto na Simba, utaonekana naive kweli. Yaani unaweza kuonekana mjinga, alafu ndani ya dakika 15 20 ukawa umeruhusu magoli matatu manne. Kwa lazima kwanza ubuy time, nunua muda wako kwanza. Kaa mchezoni kwa kipindi kirefu iwezekanavyo, kwamba usiruhusu nafasi yoyote. Concentration lazima iwe hali ya juu sana, usiruhusu nafasi ambazo za kijinga. Wa frustrate Simba, wafanye Simba wa work hard kuweza kukufungua na kupata goli. Kwa hiyo natarajia Biashara watakaa sana nyuma, watakuwa tight, watakuwa compact kweli kweli, low block ile ambayo tunasema kwamba waache waende pembeni, alafu wewe zuia zaidi. Lakini kwa Simba na hakika kabisa mwalimu atakuwa sasa hivi anawaambia wachezaji wake kwamba Biashara lazima watakaa nyuma, kwa hiyo mpira lazima umove around haraka, kwa sababu njia pekee ya kuifungua safu ya ulinzi ambayo inazuia iko deep sana na wako compact ni mpira kuhama pointi moja kwenda nyingine kwa kasi, sio kwamba we unaugusa one touch, two touch, three, yani hautapata matokeo yoyote. Inatakiwa iwe quick passing, pass pass move, pass pass move, kwa sababu kwa timu ambayo inazuia nyuma ni kama vile uwanjani unapanga zile koni. Ukipanga zile koni zako, kama una move watu around haraka, hakuna mazoezi yanayochosha kama mazoezi ya koni. Kwa hiyo unamfanya mtu anaenda anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda, kuna muda atachoka. Ule muda ambao anaochoka ndio unapiga through ball, unakuwa una open up. Lakini kama unakuwa unapiga pasi taratibu, mnagusiana mnagusiana, kwa watu ambao wanapaki basi watakwambia fine, nyie pasianeni, sisi tunakaa hivi hivi, tucheze hata siku mbili mfululizo.
Eh?
Lakini kama una pasi hivi haraka, ni kama vile unamwambia beki anaenda kulia kushoto, kulia kushoto, up down, up down, kulia kushoto, anachoka.
Anachoka.
Akishachoka pale ndo muda sasa ambao unaweza ukapiga through ball sasa kwenda.
Yeah.